Shalom, shalom, shalom. Bwana apewe sifa. Ninawasalimu Watanzania wote popote mlipo. Nawasalimu watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti na walimu. Ninatambua kwamba hizi ofisi zote Mungu ameziita. Biblia inasema kanisa limejengwa juu ya mitume na manabii. Yesu akamwambia Petro zaidi ya mara tatu, chunga kanisa langu, linda kanisa langu, lisha kanisa langu. Petro hakuwa mchungaji. Petro alikuwa ni mtume. Paulo alikuwa ni mtume. Stefano alikuwa ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji katika kisiwa cha Patmo, huyo ni nabii. Lakini sasa tunaona kundi kubwa linanyanyuka kuwakemea watumishi wa Mungu vikali, wakiwatukana katika majukwaa. Ni kwa sababu manabii wana hekima. Lakini sikiliza nikwambie, wewe unayetukana manabii, ati unamwambia rais ati asimame awajibishe manabii au mitume. Mathayo 7 mstari wa kwanza inasema, msihukumu msije mkahukumiwa, kwa maana hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Soma Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema wanafunzi wakamwendea katika faragha, wakamwambia, tuambie mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwako? Walimfuata zaidi ya mara mbili. Yesu akawapa dalili za kuja kwake. Akawaambia siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Wapo manabii wa uongo. Katika Biblia inasema wapo wachungaji wa uongo, wanatengenezea matumbo yao, kazi yao ni kula kondoo. Wewe unajihesabia haki, ati unasimama katika majukwaa, ati unajiona mtakatifu kuliko watakatifu wote. Bwana hayuko anahesabu muda wako. Yesu anahesabu wakati wako. Wenye viburi wote watashushwa, kisha watainuliwa wanyenyekevu ambao wanamtumikia Bwana. Acha wivu, acha chuki na roho mbaya. Fanya kile Mungu alichokuitia. Kama Mungu amekupa karama ndogo, tumika na hiyo hiyo karama ndogo. Ni karama uliyopewa. Amekupa karama ya kufariji, fariji. Amekupa karama ya kufunga, funga tu. Kama wewe ni mwalimu, fundisha. Kama huna karama ya uponyaji, waachie waliopewa karama za uponyaji wafanye kazi. Mungu anagawa kazi kadri apendavyo. Roho Mtakatifu ndiye anayegawa, sio wewe. Hatujawahi kuona mganga wa kienyeji anatenda miujiza kupindukia. Hao waganga, kwa nini watu wasiende kupanga foreni kwao wakaponywa, wakatabiriwa? Kwa nini wanaenda kwa manabii, mitume na wainjilisti na walimu? Ni kwa sababu watu wanachukua gharama, wanalipa gharama kukaa kwenye maombi siku 21, siku 40, siku 200. Wewe unakula ugali kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Januari mpaka Disemba unakula, alafu wenzio wanatenda miujiza, tunaanza kusema ati wewe nenda katika magoti, kaa katika magoti, acha kujihesabia haki, onyesha kazi yako ionekane mbele za watu na mbele za Mungu. Ninakukemea vikali. Huna mamlaka kuwakemea watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanakemewa na Mungu mwenyewe. Wewe sio polisi. Kazi yako ni kuhubiri Injili. Kazi yako ni kuwaeleza watu haki ya Mungu. Acha dhambi, mfateni Bwana. Siku ya kiyama inakuja. Badala yake unaacha kondoo wako wanakufa na utapia mlo, unaanza kung'ang'ana na kutukana watumishi wa Mungu. Mmeshindwa kuwalisha kondoo katika majumba ya ibada. Kondoo wenu wanakwenda huku na huku wanautapia mlo. Sasa mnaanza kupanda chuki, kuwa na chuki zilizopindukia. Hizi chuki zitawapeleka wapi? Hakuna mbingu hiyo. Hakuna mbingu ya mtu anayejihesabia haki. Yesu ni mtakatifu.
Mbinguni wanaingia watakatifu, wanyenyekevu, watu wenye msamaha, si watu wa kujihesabia haki. Hakuna atakayeingia mbinguni anayejihesabia haki, hata mmoja. Kazi mnayofanya ni ya wanadamu, kujionyesha mbele ya wanadamu kwamba mnajua kujudgment. Huna uwezo wa kuhukumu. Kazi ya kuhukumu ni ya Yesu peke yake. Kazi ya kuhukumu ni ya Roho Mtakatifu peke yake. Mmekufuru kazi za Roho Mtakatifu, mnaita watumishi wa Mungu wachawi. Biblia inasema yoyote atakaye kufuru kazi ya Roho Mtakatifu, huyo hana msamaha. Dhambi hiyo ni ya milele. Mmetenda dhambi ya kukufuru. Watu wanaokolewa, wanaponywa kwa ishara na miujiza, matendo makuu ya Mungu yanafanyika, ati mnasema ni uchawi. Uchawi? Hawa wachawi wenye nguvu kupindukia ni wachawi gani hao? Ina maana Mungu wetu tunayemtumikia hana nguvu? Mungu hana uwezo? Mungu haponyi? Mungu haokoi? Mungu gani huyo tunayemtumikia huyo ambaye amelala kiziwi? Mungu wenu ndiye hana nguvu. Mungu wetu ana nguvu. Jehova, Jehova Shalom, Jehova Shama, Adonai, Elohima, ana uwezo, ana mamlaka, anaponya, anaokoa, anafufua. Kasome Biblia inasemaje? Yesu anasema katika Yohana 14 mstari wa kwanza, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Mstari ule kuanzia mstari wa 14 kushuka chini mstari wa 13 na wa 12, anasema kama hamniamini mimi, ziaminini kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyaje, yeye naye atatenda kazi kubwa kuliko hizo atazifanya. Kwa nini wewe usiamini ufanye kazi kubwa kuliko hiyo? Watu wanatenda kazi zaidi ya ile Yesu aliyotenda kwa sababu wanaamini kwamba Yesu amesema. Biblia inasema tuishi neno. Huna neno, acha kupiga kelele. We kama Mungu alikupa upako ukaupoteza, kaa kimya. Njia za Mungu hazichunguziki, hawezi akatumia njia yako unayoitumia. Basi Elisha alikuwa mganga aliyeweka kijiti katika maji, kisha shoka likaelea juu. Elisha alikuwa bado alikuwa mganga, aliweka chumvi kwenye maji. Sisi hatutumaini chumvi, lakini ishara na miujiza vilitendeka. Maana mafunuo ni nini? Yesu aweza kutamka chochote ukakitumia wakati wowote. Ndio kazi ya mafunuo. Yesu alimchukua mtu akampeleka pembeni, akamwombea, akampaka mate na mchanga, akamwambia unaona nini? Akamwambia naona watu kama miti. Akamwombea tena mara ya pili, kisha akaona sawasawa. Acha mdomo mdomo, acha kelele, piga kazi ya Mungu. Nenda ukatubu dhambi yako hiyo. Sidhani kama utasamehewa kwa sababu umesha kufuru tayari. Watu wanaofunguliwa wanafunguliwa na Roho Mtakatifu, wanaoponywa wanaponywa na Roho Mtakatifu. Ati unasema nchi nzima Tanzania hakuna nabii, Tanzania hakuna nabii, Afrika hakuna nabii. Wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, wewe ni mwenda wazimu. Natamani rais akukemee vikali kwa sababu hujui unalolitenda wewe. Unakemea watumishi wa Mungu. Wewe ni nani? Umetoka kuzimu wewe. Soma Biblia inasema nini? Watu mnakaa mnapiga. Juzi juzi mmoja alikuwa amebandika katika madhabahu yake, amebandika machata ya Chadema. Leo anageuka anaanza kusema eti rais wakamate mitume wafunge. Rais, hivi mnafikiri rais ni kichaa? Mnafikiri Magufuli ni kichaa? Mnafikiri kwamba haoni, hasikii? Yule ni mcha Mungu, ameteuliwa na Mungu. Watu ambao hamna maono mnaleta shida katika nchi hii. Watu ambao hamna nguvu za Mungu mnaleta shida katika nchi hii. Hamjaitwa, mmejiita. Tafuta namna ya kutembea na Mungu, sio kutembea na wanadamu. Unamtisha nani? Ndio maana manabii wamenyamaza kimya, lakini mimi siwezi kunyamaza kimya. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na Bwana na najiamini kwamba nimeitwa na Yesu, namtumikia Yesu. Ishara na miujiza na matendo makuu yanatendeka katika mikono yangu. Mungu ananitumia, siwezi kukuogopa wewe.
Paulo akasema ati tunyamaze kimya kwa sababu nyinyi mnapiga kelele. Eti sisi tunyamaze kimya kwa sababu nyinyi wenda wazimu mnapiga kelele, watu mlioshindwa kufanya kazi ya Mungu. Mkono wa Bwana na uwe juu yenu. Mkono wa Bwana na uwe juu yenu. Mkono wa Bwana na uwe juu yenu. E Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, tazama hawa mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo,